Nimzungumzie vipi? Kwa sababu yule si amekuja Yanga. Mtu akija Yanga maana yake ana kiwango. Na tunatarajia kwamba akiingia atacheza. Si mmeiona ni nzuri? Yaani ndio maana yupo Yanga. Mtu hawezi kuja Yanga afa akawa na performance mbovu mbovu. Labda siku imkatae, lakini Sure Boy sio leo tu. Sure Boy tulikuwa tunamtamani kwa performance yake tangu huko alikokuwa. Na mpaka hapa mechi ya juzi na Mtibwa umeona amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo leo amedhihirisha kwamba tulikuwa tunamtaka kwa sababu gani. Na kwa kweli katika kiwango hiki, kwa sababu ametoka kuumwaumwa na nini, bado tunaamini Sure Boy amecheza kama 60% ya kile alichonacho. Kwa hiyo zikishafika 70 mpaka 80 100, mtamuona Sure Boy wa ajabu kabisa, tofauti na mliokuwa mmemzoea. Waendelee kupiga ramli hivyo hivyo. Sisi tunajiandaa kushinda kila mchezo. Kwa hiyo kama kuna watu wanapiga ramli kwamba Yanga atapoteza hapa, atapoteza hapa, atapoteza hapa, mwisho kabisa tunawaambia wakiona hatufungwi tu waunde timu ya majaji wa mahakama kuu ili waje kutufunga. Wewe kama mchambuzi bila shaka na mwandishi unaona kabisa mchezo unavyochezwa. Kwa mimi I don't have to comment. Kwa hiyo kama wewe umeona kuna tatizo ungeweza kusema kuna tatizo. Kama hakuna tatizo maana yake mambo yanafanyiwa kazi. Sijui huo utakuwa ni mtazamo labda wa kwako, nataka mimi ni confirm. Mimi ninachokiamini wachezaji wote ni wazuri. Hawawezi kucheza wote katika kikosi kimoja kwa sababu tunatakiwa wawe 11 tu ndani. Na philosophy ya football, the winning team never changes unless kutokee mabadiliko.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.